Kuta kuna wale wanufaika wa asilimia 10. Tumeshakubaliana kwamba zile 10% ziende kwenye uzalishaji kwa maana ya viwanda, na kweli wameitikia viwanda. Hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa kuhakikisha hizi product ambazo zinatoka kwenye viwanda kwamba zina viwango. Viwango vipo, tunajua hata sisi tulivyosikia pale nyote tulikuwa kwenye msafara mmeona viwango vipo. Lakini tunathibitishaje kwamba ina viwango? Kuna hawa watu wetu wanaothibitisha ubora, watu wakina TBS, wakina GS1. Mimi niwaambieni ndugu zangu, halmashauri zetu hizi, kazi yetu sisi ni kuwatamia hizi biashara ndogo ziweze kusimama. Tukisema tu kama umekaa pembeni kwa sababu tumemwelekeza aende GS1 ni pale, tumemwelekeza aende TBS ni pale, hawawezi kutoka hawa watu. Kama tumeweza kutenga fedha kwenye mapato yetu ya ndani kuhakikisha kwamba tunatoa hizi asilimia 10, basi tuwa guide through the process ili waweze kuhakikisha kwamba wanasajiliwa. Hata kama ikibidi kuweza kutenga kiwango fulani cha fedha kwenye budget zetu, mkashughulikia viwanda vyote vidogo vidogo kwenye halmashauri husika, ingeweza kuwa ni cha kusaidia sana, kingewafanya hawa watu waweze kupata zile alama za ubora, lakini waweze kupenetrate kwenye masoko mbali. Sasa wananunua wanakuta vitu havina alama za ubora, kwa sababu alama zile ndio za mwanzo kabisa za kumthibitishia mlaji kwamba hii bidhaa unayonunua ni ya ubora. Kwa hiyo tuwasimamie hawa watu, tutenge fedha. Wameniambia kwamba ni milioni 10 na nimeelekeza halmashauri ya Mufindi hiyo fedha muitenge. Kwa mfano kwenye hii barcode GS1, tengeni hiyo pesa muwape nani hawa GS1, basi wafanye kwa halmashauri nzima, sio kwa mtu mmoja mmoja, kupunguza cost. Lakini TBS wamekuja wenyewe wakagundua, wakaangalia, wakaona kuna vitu vya kurekebisha, wasimamieni warekebishe ili hawa watu wapate alama za ubora waweze kupenetrate kwenye market. Fanyika hata kwa gharama za halmashauri, kwa sababu hawa wakiuza sana na wenyewe wakiwa wanauza, manake ni mapato pia mnayapata nyinyi kama halmashauri.